Basi wakati tukisubiri kitendawili hicho kikataguliwa kuanzia vikao vya Chama cha Mapinduzi kesho na kuendelea, basi wacha tuangalie hili kidogo. Tumemwalika hapa Said Msonga, yeye ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Tumemsikia Dr. Bashiru Ally, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wakati akizungumza na Tido mapema leo alasiri, anasema pamoja ya kwamba kuna sauti za Watanzania zikiomba tume huru, si vyema zikapuuzwa, lakini japo pia akasisitiza tume ambazo zipo pamoja kwamba zina changamoto, lakini bado anaona zinaendelea kufanya kazi vyema. Wasemaje?
Nadhani niungane naye kwa maana ya kwamba ni hoja ambazo hazipaswi kupuuzwa kwa sababu zimekuwa zikizungumzwa na Watanzania kwa muda mrefu sasa, hasa kila inapokaribia nyakati za uchaguzi, kwa sababu mara nyingi uchaguzi ni jambo ambalo huwa linaambatana na imani pia, hasa katika mataifa yetu haya yanayoendelea ya Afrika. Na vile matokeo yanapokuwa yanatangazwa, manake ni kwamba walioshiriki katika kuchagua lazima wawe na imani na wale wanaofanya maamuzi. Kwa katika msingi huo ndio maana umekuta kwamba kwa miaka kadhaa Watanzania wamekuwa na mijadala ya kutaka kuwepo walau na tume ambayo itakuwa inaonekana upatikanaji wake kwamba una uhuru wa kutosha kiasi kwamba hata kile ambacho watakachokuwa wakikitangaza basi kionekane kwamba kikubalike kutokana na imani za wale walioshiriki katika kupiga kura. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza.
Mchakato wa kumpata rais Zanzibar ni siri kubwa sana. Hata Dr. Bashiru amekiri mwenyewe, anasema hata mimi sijui mpaka ifike ngazi ambayo inatakikana kufika. Tukirejelea mchakato wenyewe namna wa Chama cha Mapinduzi na tamaduni yao ambavyo unakumbuka kutoka kwenye michujo ya watu watano watatu mpaka kupata mmoja, unauzungumziaje?
Nadhani Chama cha Mapinduzi kimechukua mabadiliko fulani hasa katika kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, na nadhani ni kulingana na wakati wenyewe tulionao, ama pengine namna ambavyo wao wamejifunza kutokana na chaguzi zilizopita, kwa sababu ukiangalia kwamba kanuni za uchaguzi za sasa za Chama cha Mapinduzi zimetoa mwelekeo wa haya yanayoendelea kufanyika hivi sasa. Na katika swala la uchaguzi wa rais wa Zanzibar, kama ambavyo yeye mwenyewe Dr. Bashiru amebainisha wazi kwamba wao kama chama wanashiriki katika swala la kufanya uteuzi, kwa maana ya kwamba swala la kuchaguliwa kwa rais litafanywa na wananchi, lakini katika hatua za kufikia nani atakayeteuliwa, chama kimetengeneza utaratibu ambao ndio huu unaofuatwa hivi sasa, ambao inaonekana kabisa kwamba wale ambao wamekasimiwa mamlaka ya kufanya huo uteuzi, basi wametengeneza mazingira ambayo mpaka hivi sasa haijulikani pengine ni wakina nani ambao majina yao yataweza kufikishwa mbele ya vikao vya maamuzi na kuweza mmoja miongoni mwao kuweza kuteuliwa. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kusubiri. Nadhani ni mbinu mkakati ya kichama kama taasisi kuweza kuhakikisha kwamba pale watakapotangaza basi lile jina ili liweze kuleta hamasa kwa wananchi ambao wanatarajiwa watashiriki katika zoezi la kuchagua.
Urais baada ya miaka 10 ndani ya Chama cha Mapinduzi haiwezekaniki, amesema Dr. Bashiru Ally, lakini haifungi ukomo wa mbunge wa kawaida wa kuteuliwa ama wa kuchaguliwa au yule wa viti maalum.
Ni kweli nadhani ni kulingana na katiba yetu yenyewe, ibara ya 67 katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya kwanza imetoa ile haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo nadhani katika msingi kama huo chama nacho kimetengeneza taratibu kama alivyoeleza ambazo inaonekana wazi kabisa kwamba swala la kwamba kuwe na ukomo wa uongozi, japo baadhi ya Watanzania walishawahi kuwa wakitoa maoni ya kuhitaji kwamba kuwepo walau na kipindi maalumu cha mtu kuhudumu, wakiamini kwamba hata kama atakuwa na fikra nzuri kiasi gani, basi kuna wakati maalum kama ambavyo ilivyo katika nafasi ya urais. Kwa hiyo walikuwa wanapendelea kwamba pengine hata na hizi nafasi za chini zingekuwa katika sura kama hiyo, lakini kwa utaratibu uliomo ndani ya chama mpaka hivi sasa hakuna nafasi kama hiyo, mpaka pale ambapo yeye amesema kwamba ni swala lenye kujadilika. Kama itahitajika kufanyika hivyo katika siku za usoni, basi unaweza kuweka mjadala mezani na wakaamua tofauti na inavyofanyika sasa.